Ni kweli na ni wazi kwamba mapenzi hayashauriki na ni vigumu sana kumshauri mtu umpende nani umwache nani, kwa sababu mwisho wa siku mapenzi ni ya wawili na wao ndio ambao wanaamua kuwa katika mahusiano hayo. Tumeshuhudia watu kibao wakibadili misimamo ambao waliwahi kuiweka mwanzo kutokana na mapenzi. Vivyo hivyo kwa Whozu ndicho kilichotokea. Ameweka wazi matamanio yake ama matarajio yake ya kubadili dini kisa Wema Abraham Sepetu. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi tunavishuhudia ni kuona vijana wengi wakibadili imani zao kwa kufuata aidha mahusiano au mipango ambayo wao wanaipanga. Napenda kauli ya Barnaba kwa sababu naye ni moja kati ya watu ambao wamebadili dini hivi karibuni. Napenda kauli yake moja kwamba haijalishi nitakuwa upande gani, Mungu ni mmoja tu, na hicho ndo kitu ambacho tulifanikiwa Tanzania. Tanzania hatutambuliki kwa udini, kwa ukabila wala imani zetu ama itikadi zetu za vyama. Tanzania tunatambulika kama Watanzania kwa imani moja. So Whozu na yeye ameweka wazi kwamba hivi karibuni anatarajia kubadili dini na kufunga ndoa kabisa na Wema Abraham Sepetu kwa sababu ni mwanamke ambaye anampenda na yeye anajihisi kupendwa na kuwa huru zaidi pindi anapokuwa na Wema Sepetu kuliko mtu mwingine yeyote. Ameshare nasi na kutusisitiza ama kutuweka wazi kwamba ni kipindi ambacho kiukweli anafurahia maisha ya mapenzi na wanapendana mno, huku kukiwa na tetesi kwamba wanatarajia kupata mtoto siku za hivi karibuni. Maana kupitia Insta story ya Whozu aliweka picha akiwa na Wema na wanafurahi, huku akisema na katoto ketu kawe ka kiume inshallah, kwamba kama mtoto anakuja basi awe wa kiume, iwe ni raha na furaha zaidi. Kumbuke kwamba Whozu tayari ana mtoto wa kike ambaye alipata na mwanadada Tunda, hivyo akipata wa kiume anakuwa tayari zile jinsi zinakuwa zimesha balance. Kwa Wema kama kweli anatarajia kupata mtoto, basi huyu inawezekana akawa ni mtoto wake wa kwanza kumpata, na huenda ikawa furaha kubwa sana kwa malkia huyu na Tanzanian sweetheart, kwa sababu ni kipindi kirefu ameweka wazi jitihada na matamanio yake ya kupata mtoto. Una kipi cha kumwambia Whozu na lipi la kumweleza Wema? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment, lakini pia kama umependa video zetu unaweza uka like, ukashare na kusubscribe. Una kipi cha kutueleza zaidi? Tuandikie kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, kubonyeza alama ya kengele na kufuata katika mitandao yote ya kijamii Hatua TV.